Ile X factor yao ambao wameisema mara zote na usajili wao wa mwisho wanakwenda kumtambulisha. Sisi tulishasema siku zote hizi siku 3 na 4 hivi tangu ametangaza tukawa tunakwambia kabisa kwamba katika dodosa dodosa za U Live hapa tumekuja kubaini kwamba anayekuja kutambulishwa ni Stefan Azizi Ki. Katika dodosa dodosa Stefan Azizi Ki na Alan Okello ataondoka. Hizo ni dodosa dodosa tu, lakini uhalisia wenyewe tutaushuhudia hapo baadaye. Hayo ndio mambo ambayo tunakwambia yakiwa yanaendelea. Sasa kwenye ukurasa wa Simba, kamata kwanza hii nikupe taarifa hapa kutokana na yaliyojiri, kwenye usajili. Sikiliza kwa makini. Lakini mambo yote yanaanziaga hapa, unajua, alafu ndio yanakwenda maeneo mengine. Hiyo taarifa ya kufikie. Mambo yote yanaanzia hapa, alafu ndio yanakwenda maeneo mengine.
Inaanzia kwa wazee wa kazi.
Tulizungumza siku ngapi? 3, 4, 5, 6, karibia wiki nzima hivi.
Siku ya tano.
Leo siku ya 5 tunazungumza juu ya mchezaji
Tumempata akiwa bado kambini na timu yake.
juu ya
Akiwa bado na timu yake, hajalipiwa tiketi ya ndege kuja Dar es Salaam, hajapandishwa kwenda Zanzibar.
hajalipiwa tiketi ya ndege kuja Dar es Salaam. Ismail Mgunda. Ismail Mgunda sasa rasmi ni mchezaji wa klabu ya Simba. Nathubutu kusema hivyo kwa mamlaka nilionayo kwenye kiti hiki. Ismail Mgunda anatokea Mashujaa, ni mchezaji rasmi wa klabu ya Simba, na hivi ninavyozungumza tayari wameshamtambulisha, wameshamvalisha jezi na yuko hapa. Natamani kusikia sauti yake akizungumza, lakini kama nitabahatika kumpata sauti yake, lakini taarifa ya kufikia namna hiyo, Ismail Mgunda ni mchezaji wa klabu ya Simba. Huu ni usajili mwingine ambao ulikuwa unanukia nukia, yakazungumza mambo mengi na nini na nini. Sasa tayari rasmi ameshasinya mkataba, anakipiga ndani ya klabu ya Simba akitokea Mashujaa. Wakati Mashujaa wako Tanga kule, yeye kala mwewe akaja Dar es Salaam na akasaini mkataba wake. Sasa yuko hapo tayari kabisa kuitumikia klabu ya Simba. Tuko vizuri hapo eh? Ndio usajili ambao ulikuwa huko tulishauona sana.
Tulishaongea sana. Watu walikuwa hatuamini amini, lakini leo najua watajua.
Wachache ndio hawaamini, wachache sana, lakini 99% wanaamini.
99% wanajua tunaloanzishaga huku,
Hii meza hii ya U Live hapa haijawahi kutoa taarifa za urongo urongo.
kama baadaye watatuambia leo pia. Kweli bwana, hata baadaye watatuambia bwana, nyinyi mlijuaje?
Utasikia kweli bwana, kama tunavyosema kuhusu Azizi Ki.
Kama tunavyomuona KMC pale.
Huyu ni Dara huyu.
Au Dala.
Watu wa Dala wakaenda mbali sana. Dala bwana vipi? Ndio hivyo.
Gerson Dala.
Waishi nayo majina hayo.
Gerson Dala mchezaji
Hapo leo ndo 6 5:59.
usiku ndo mwisho.
Kinamwagika. Taona mengi sana kuanzia muda huu mpaka 5:59.
Mambo ya usajili, na sisi hatubaki nyuma, lazima tuwafahamishe. Sisi vifua vyetu havigandishi, unajua hasa kwenye haya masuala ya usajili lazima tuwafahamishe wasikilizaji wetu kadiri mambo yanavyozidi kwenda, na hiyo ndio faida ya kuwa wanatusikiliza muda wote, unapata kuyajua yanayofanyiwa tetesi huko kwingineko, anazungumza zungumza, lakini sisi tunamaliza kabisa kwamba bwana, hapa kuna kitu hiki na hiki. Gerson Dala usajili wake umefikia wapi Azim?
Bado yupo nchini Tanzania.
Bado yuko hapa eh?
Yuko nchini Tanzania.
Ndio.
Unajua alikuja na wakala wake.
Ndio.
Wamekuja kwa ajili ya hii biashara ya mpira.
Ndio.
Kuja kwenye biashara ya mpira, mazungumzo yalikuwa kwenye timu moja miongoni mwa hizi mbili zinazopatikana Kariakoo.
Sawa.
Issue haikwenda vizuri kwenye masuala ya malipo.
Mambo ya fedha.
Tunasema ile signing fee.
Bado fedha hazijatolewa benki manake.
Fedha ikawa imekuwa changamoto kidogo. Akashusha kuhusiana na signing fee.
Kama basi napunguza.
Changamoto ikasalia kuwa mshahara wake. Akasalia.
Timu zote zimefanya matamasha yao, zimemaliza, akaangalia kwenye TV akiwa hotelini.
Ndio, akaangalia. Ndio.
Alikuwa anakaa sehemu moja hivi.
Napajua.
Maeneo ya Posta huko.
Sawa, napajua. Gelson Dala anatokea Guinea,
Dara. Anatokea Angola.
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 Kwa kina Depu.
Kwa kina Depo.
Anatokea Angola.
Kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa bado yuko Tanzania.
Tayari.
Haijajulikana leo nani anapita naye. Kwa hiyo kuna hii surprise na surprise ambazo zinatajwa hizi, majina mawili watu watembee nayo. Gelson Dala ama Stephen Aziz Ki.
Majina mawili watu watembee nayo. Gelson Dala, jina lake anaitwa nani? Samiento.
Anaitwa
Anaitwa jina lake bwana linachanganya kidogo. Hii Dala hii ni kama AKA fulani hivi.
Jina moja hivi la Kireno leno.
Gelson Dala ana jina lake bwana ile. Mimi napenda kumuita lile sasa. Sio ile ambalo nyinyi mnamuitaita ili. Mimi napenda kumuita Jacinto.
Jacinto.
Jacinto Muondo. Jacinto Muondo.
Jacinto Muhondo.
Hilo ndo jina lake la Kiangola. Lakini anafahamika rasmi kama Gelson Dala. Ufafanuzi ambao nimempa nafasi ya useme Azim kwamba huyu mchezaji alipofika tu akaanza kuongea upande huu wa Kariakoo. Huu upande nanyosha mkono huu.
Upande wa huku.
Sasa kwenye redio wanioni.
YouTube wanakuona.
YouTube wanakuona.
YouTube wananiona?
YouTube wanakuona.
Walianza kuongea na upande huu wa Kariakoo huku. Umeona? Sasa mambo yameenda yameenda na upande wa pili ukaingia. Kwa hiyo pande zote mbili zikawa zinazungumza na Gelson Dala. Wamezungumza we. Sasa mpaka dakika hii tunapozungumza bado huyu mwamba mchezaji wa Angola ana umri wa miaka 30, amezaliwa mwaka 1996. Birthday yake ni tarehe 13 mwezi Julai. Ilishapita hapa juzi hapa.
Ilishapita juzi.
Alisherehekea birthday yake. Huyu mwamba bado yupo hapa. Huyu ni mshambuliaji lakini pia ni kiungo mshambuliaji. Yaani anacheza kote kote, pembeni, katikati yumo.
Kuanzia 7, 11, 8, 9, 10 anapiga.
Anazunguka kote na ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa.
Ni wewe tutaamua mtumieje.
Utaamua mwenyewe unamtumia namna gani. Yupo Tanzania na yuko hapa kwa ajili ya kujiunga na moja ya klabu. Sasa katika hii surprise ambayo itafanyika KMC Complex, usishangae
Ukakutana na hili jina.
ukakutana na hili jina, na kama sio hili
Utakutana na aliyewahi kuwepo.
aliyewahi kuwepo ambaye ni Stephen Aziz Ki. Yaani wewe katika kumbukumbu zako msikilizaji, weka majina mawili. KMC Complex atatambulishwa mchezaji mmoja kati ya hawa wawili, Gelson Dala kutoka Angola ama Stephen Aziz Ki.
Shemeji.
Shemeji yetu huyu. Unaona bwana ndo atatambulishwa mmoja wapo. Sasa ili usije ukapitwa kama haupo kwenye uwanja wa KMC Complex, endelea kutufuatilia.